Kisheria imekaa vipi mtu kusomewa mashtaka akiwa hayuko mahakamani, lakini pia kesi hiyo ikiendelea ikafika mwisho na mtuhumiwa huyo ama mshtakiwa huyo akakutwa na hatia na kupewa adhabu, adhabu yake ataitumikia vipi na yeye akiwa hayuko hapa?
Ni sahihi, kesi inafunguliwa.
Mm.
Ukizingatia hiyo ni kesi ya jinai,
Mm.
na ni kesi ya jinai, lakini pia ni kesi ya uhujumu uchumi
Mm.
ambayo ni kesi ya nchi hiyo.
Ndio.
Sasa katika nchi tofauti tofauti,
Mm.
hiyo kesi huwa ni kesi kubwa sana ambayo inaweza ikaingia hata kwenye mamlaka ya nchi nyingine.
Ah, okay.
Yes, kama mtu atakuwa amekuwa charged na kesi ya uhujumu uchumi, lakini akathibitika kuwa kweli alifanya hilo kosa la kihujumu uchumi, ambayo makosa yanakuwa yanaendana na makosa ya rushwa, makosa ambayo yanaenda kuathiri moja kwa moja tabia ya mtu binafsi katika masuala ya uaminifu wake kwa nchi, sawa, ambayo hata ukienda katika nchi zingine pia ni vitu hivyo hivyo ambavyo pia vinapigwa marufuku na vinapigwa vita kwa sheria kali, especially kwa huyo mtu ambaye amemsema yuko nchi gani, Marekani, nao wanapiga vita na wana sheria kali sana zaidi hata ya Tanzania kuhusu hayo makosa.
Mm. Ah. Mm. Ah. Sawa. Mm. Mm.
Sasa kesi haikatazwi kufunguliwa na kuendelea na kufikia mpaka mwisho, na yeye atapewa wito wake kama kawaida, kwa sababu ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, namna ya kufikisha wito, kuna namna za mpaka za kidijitali kufikisha wito wa yeye kuapia mahakamani.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kama hatofanya hivyo, haitazuia mahakama kufanya maamuzi.
Mm. Mm.
Mahakama itafanya maamuzi pia, ila ikishafanya maamuzi sasa, katika utekelezaji wa maamuzi hayo ndio kuna kitu ambacho tunasema nchi na nchi huwa zinaingia makubaliano, ambayo makubaliano hayo yanakuwa ni ya kushirikishana, kubadilishana watu ambao wapo kwenye mamlaka ya nchi nyingine wametenda makosa kwenye nchi husika nyingine ambayo wapo katika hayo makubaliano.
Okay. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kwa Kiswahili kizuri sikifahamu, lakini kwa lugha ya kisheria tunaita extradition,
Okay.
kwamba mnaingia makubaliano ya ku exchange watuhumiwa.
Ah.
Ambayo hiyo sasa inakuwa ni kati ya ofisi ya mwendesha mashtaka kwa kushirikiana na balozi, lakini kwa kushirikiana pia na ofisi ya mwendesha mashtaka wa nchi hiyo
Mm. Wa nchi husika aliyoko.
husika nyingine.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ikifanyika hiyo, hayo maombi yakitolewa na yakaonekana yana msingi na huyo mtu kweli amechukuliwa hizo hatua, basi hiyo mamlaka inaruhusu huyo mtu aje achukuliwe katika kesi husika na katika kwenda kutumikia kifungo chake katika nchi husika.
Ah. Mm. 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 Ah, okay. Hapo tumeelewa sasa.
Hapo tumeelewa.
Eh.
Okay.
Una swali ya ziada?
Kwa hiyo kufikia mwisho kwa hiyo kesi, kama atapatikana na hatia, haitazuia yeye kuchukuliwa hatua ikiwemo kifungo, kama sisi tuna mashirikiano ya extradition na nchi aliyopo kwa sasa.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Sawa sawa.
The Bantu, the Bantu.